Maadhimisho ya Siku ya Afrika yamefanyika kote ulimwenguni Mei tarehe 25, huku kilele cha sherehe hizo kikiwa ni mkutano usio wa kawaida wa viongozi wa Afrika unaofanyika Malabo katika Guinea ya Ikweta. Siku ya Afrika huadhimishwa kila mwaka mnamo Mei tarehe 25 kwa mnasaba wa kutiwa saini hati ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU miaka 59 iliyopita huko Addis Ababa, Ethiopia. Mnamo mwezi Julai mwaka 2002, viongozi wa nchi wanachama wa OAU walifanya kikao nchini Afrika Kusini na kuamua kubadilisha jina la jumuiya hiyo kutoka Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika OAU na kuwa Umoja wa Afrika AU, ambapo umoja huo sasa una wanachama 55. Umoja huo wa AU mwaka huu unaadhimisha mwaka wa 20 tangu kuanzishwa kwake na kumepangwa sherehe maalum kwa mnasaba huu. Mwaka huu nara na kauli mbiu ya sherehe za Siku ya Afrika ni, na nanukuu, kuimarisha udhabiti katika lishe na usalama wa chakula barani Afrika, mwisho wa nukuu. Kwa mnasaba wa maadhimisho ya Siku ya Afrika kunafanyika mkutano usio wa kawaida wa viongozi wa Umoja wa Afrika kule Malabo kuanzia Jumatano hadi Jumamosi, chini ya mwenyekiti wa Rais Macky Sall wa Senegal ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa AU. Kutakuwa na mikutano miwili ya viongozi wa nchi wanachama Ijumaa na Jumamosi. Mada kuu katika mikutano hiyo zitakuwa ni migogoro ya afya, tabia nchi, chakula na usalama. Mumuhumu wa Afrika, shirika la afya ulimwenguni WHO limetangaza kwamba watu watano wamefariki hivi karibuni kutokana na mlipuko wa 14 wa ugonjwa wa Ebola huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa ya WHO, tokea mlipuko mpya wa Ebola uripotiwe katika mji wa Mbandaka katika jimbo la Equateur mnamo Aprili 23, watu 234 waliokuwa karibu na waliofariki wametambuliwa na wanachunguzwa. Aidha, WHO inasema watu 1013 wamepata chanjo ya Ebola hivi karibuni nchini DRC, wakiwemo wafanyakazi 695 ambao wako mstari wa mbele kupambana na ugonjwa huo. Mlipuko wa sasa wa Ebola nchini DRC uliripotiwa miezi minne tu baada ya mlipuko wa 13 kumalizika. Kipindi cha mwaka 2018 hadi 2020 kilikuwa na mlipuko mbovu zaidi wa Ebola nchini DRC ambapo watu 2300 waliaga dunia. Ikumbukwe kwamba mlipuko mkubwa zaidi wa ugonjwa hatari wa Ebola ulitokea baina ya Desemba mwaka 2013 na Aprili mwaka 2016 na kuua zaidi ya watu 11,000 katika nchi za Guinea, Liberia na Sierra Leone huko magharibi ya bara la Afrika. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.